Naam, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki pendwa, kipindi cha Manukato ya Sifa, ambapo tunapata wasaa mzuri kabisa wa kujifunza neno la Mungu hapa hapa Manukato ya Sifa. Leo moja kwa moja tutakwenda kuangazia sifa za waabuduo halisi. Je, Wakristo wengi wa sasa hivi ni waabuduo halisi? Tupo tutaenda kuchambua kwa kina, na Mungu wa mbingu na nchi hakika atakwenda kutubariki sote, na ninyi ambao mnakuwa mkifuatilia masomo na mafundisho hapa Manukato ya Sifa, hakika Mungu wa mbingu na nchi awabariki kabisa na azidi kuwapa neema ipitayo kawaida. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Kitabu cha Yohana sura ya 20, sura ya 4, tutaanza mstari wa 19. Biblia inasema, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Shalom. Angalia maneno haya ambayo alikuwa anatufundisha Bwana wetu Yesu Kristo kwa habari ya kumwabudu Mungu katika roho. Kuna kitu ambacho mpendwa unanisikiliza, nataka tujiulize mimi na wewe kwa pamoja. Yesu anaongea na huyu mwanamke kisimani. Yesu anamwambia huyu mwanamke kwamba saa inakuja ambao waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Halafu Yesu akasema, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Swali la kujiuliza mimi na wewe, je, mwanzo hawakuwepo ambao walikuwa wanamwabudu Baba katika roho na kweli? Kwa nini ionekane Mungu anawatafuta? Je, walikuwa hawapo? Mungu ni roho, na mwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unajua, kwa tamaduni za zamani kwenye Biblia watu walikuwa wanaenda kuabudu Yerusalemu hekaluni, yani ni kama kwenda kuhiji. Lakini wakati Yesu anaongea na mwanamke akawa anamwambia, ninyi mnasema kwamba imewapasa kwenda kumwabudu Mungu huko Yerusalemu au kwenye huu mlima, lakini kuna wakati ambao unakuja na upo ambao watakao mwabudu Baba hawataenda tena kumwabudu kwenye milima au kwenye Yerusalemu, watamwabudu katika roho na kweli. Na Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Sasa utajuaje wewe mtu au ni sifa ipi ya mwabudu halisi? Sifa ya mwabudu halisi, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Cha kwanza hicho. Alafu kitu kingine cha pili, mwabudu halisi wa kweli anayemwabudu Mungu katika roho na kweli haendi kanisani kumwabudu Mungu kwa sababu ana shida, haendi kumwabudu Mungu kanisani kwa sababu anataka muujiza, haendi kanisani kumwabudu Mungu kwa sababu kuna kitu anakihitaji, haendi kanisani kwa ajili ya shida au na ziki na matatizo aliyokuwa nayo. Yeye anaenda kanisani kumwabudu Mungu kwa sababu anampenda Mungu. Kwa hiyo huyo ndo anaitwa mwabudu katika roho na kweli. Shida hazimfanyi yeye aende kanisani, matatizo aliyokuwa nayo yeye hayamfanyi aende kanisani. Haijalishi ana matatizo au hana matatizo, mwabudu halisi ataenda kumwabudu Mungu. Shida, njaa, ziki, umaskini na magonjwa havitomfanya mwabudu halisi ashindwe kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu wajibu wa Mkristo yoyote hapa duniani ni kumwabudu Mungu. Haijalishi unacho au hauna, haijalishi unachokitaka Mungu kakupa au hajakupa, lakini wajibu wako wewe ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Swali la kujiuliza mimi na wewe, unaenda kanisani kwa sababu unampenda Mungu ukamwabudu katika roho na kweli, au unaenda ukitarajia kupata muujiza au kuna kitu unakitaka? Petro akiwa na wanafunzi wenzake walimuuliza Yesu, wakati Yesu ametoa mfano mmoja kwa yule mwanasheria nadhani alienda kumwambia, nifanyeje nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, uza vitu vyote ulivyokuwa navyo, wape maskini, alafu kisha njoo nifuate mimi. Yule maskini, yule tajiri akaondoka huku anahuzunika. Yesu akasema, tazama jinsi ilivyokuwa ngumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini ni vyepesi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Lakini Petro na wanafunzi wenzake walivyoona hivyo wakasema, basi ni nani atakayeweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu?
Petro akamuuliza swali moja Yesu, akamwambia, Bwana, sisi tumeacha vitu vyetu vyote tulivyokuwa navyo, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, ninyi mtapata mara 100 duniani, mtapata mara 100 mbinguni. Swali lingine na kujiuliza mimi na wewe, ambao hata wewe unaweza ukalinoti kwenye notebook yako, hiyo mara 100 ya duniani ushalipata? Kuna mara 100 ya duniani, kuna mara 100 mbinguni. Je, hiyo mara 100 ya duniani umeshaipata? Hiyo mara 100 ya duniani unayo? Na kwa nini hauna? Kwa sababu hii hapa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msisumbukie mle nini au mnywe nini au mvae nini. Tazameni ndege wa angani, nao hawalimi, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu Baba yenu wa mbinguni huwavisha. Lakini akamwambia, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ili uzidishiwe, sharti ya kwanza, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ni sawasawa na mazidisho. Ufalme wa Mungu jumlisha haki yake unaleta hayo unayoyataka wewe. Ukishaokoka ndugu yangu, umetangaza vita na shetani. Kwa hiyo hautopata kitu chochote kiurahisi urahisi. Lazima ufalme wa Mungu ndani yako. Mtu mmoja kwenye Biblia alimuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja kwa namna gani? Yesu akamwambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, kwa kupasa papasa, kwa kusema ni huu hapa, ila ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Mtumishi wa Mungu unanisikiliza, hakikisha ufalme wa Mungu uko ndani yako. Utajuaje ufalme wa Mungu uko ndani yako? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Wewe utakuwa mwabuduo halisi. Hauwezi ukaabudu katika roho na kweli ikiwa Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Roho Mtakatifu ndiyo ajenda ya kuabudu katika roho na kweli. Unapoabudu katika roho na kweli, hata kama una shida na ziki, Mungu hajakupa unachokitaka, lakini haitokuzuia wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hakuna kitakachokufanya wewe usiende kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wewe utakuwa unampenda Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hawatamuona Mungu. Ndio maana Yesu asema, mtu akizama na kunitumikia, Baba wa mbinguni atamheshimu. Fikiria kiwango cha Mungu kukuheshimu wewe. Maana yake kuna namna ambavyo umejishusha sana hadi inamfanya Mungu akuone wewe ni wa maana kufikia kukuheshimu. Huyo ni sifa ya mwabuduo halisi. Mwabuduo halisi ana moyo wa unyenyekevu. Mwabuduo halisi hazuiwi na chochote, hazuiwi na shida, haendi kanisani kufata miujiza kwamba akikosa alichokuwa nakitaka baada ya kuombewa kitamfanya sije. Hamna kitakachomzuia mwabudu halisi asiende kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Je, kanisani sisi tunaenda kumwabudu Mungu au tunaenda kwa sababu ya shida, ziki, matatizo, magonjwa tulionayo? Mfano Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye hela, alikuwa ni mtu mwenye mali, mifugo, lakini bado alikuwa ni mwabudu halisi. Ayubu alivipoteza alivyokuwa navyo vyote, hakuacha kumwabudu Mungu. Zile kupoteza yale magonjwa hayakumfanya Ayubu arudi nyuma kuto kumwamini Mungu na kumwabudu Mungu. Je, wewe una utimilifu huo wa Ayubu? Je, sisi tukikosa au tukipoteza tulivyokuwa tunavyo, je, tutaendelea kushikamana na utimilifu kwa Mungu? Tutaendelea kuwa waaminifu mbele za Mungu? Tutaendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu vile tulivyokuwa navyo mwanzo vimepotea? Shalom, shalom. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa hapa Manukato ya Sifa. Hakika na Mungu wa mbingu akubariki. Amen.